Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa siku ya pili ya kufunga. Neno ambalo tumepokea siku ya leo linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 56. Na Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 58. Naamini wengi wetu tumepata muda wa kupitia neno. Nitalisoma and then tutaingia kwenye maombi. Karibu mtumishi. Wa kwanza
Wafalme wa Kwanza ile sura 8 mstari wa 56. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Bwana aliwapa pumziko watu wake Israel kama vile alivyokuwa ameahidi. Hakuna hata neno moja lililopunguka kati ya ahadi zote nzuri alizotoa kupitia mtumishi wake Mose. Mstari wa 58, aielekeze mioyo yetu kwake ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizoamuru baba zetu.
8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnamfurahia Bwana kwa kuvuka kufika mwezi wa 10? Amen. Mungu amekuwa mwaminifu. Kabla sijaenda mbele sana sije nikasahau. Jamani, kesho ni maombezi maalum, tutakuwa tuna bahasha hapa. Kwa hiyo kama unasikiza online, tukumbuke kesho kuna maombezi maalum special. Kwa hiyo natamani mfike, lakini pia uwe na sadaka yako special kwa ajili ya maombezi ya kesho. Okay? Tuendelee. Sasa neno ambalo Mungu ametupa leo hii, natamani tufungue mioyo yetu tuelewe kwanza kwamba Mungu aliwaahidi wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwamba kuna nchi ya ahadi atawapa. Na neno hili linatuambia kwamba zile ahadi zote alizowaambia wana wa Israeli kwamba mtatoka Misri. Na kwanza tuseme kwamba hii ahadi kwanza alimpa Abraham kwamba watoto wako wataenda, watakaa Misri kwa miaka mingi, lakini baada hapo nitawatoa na nitawamilikisha hii ardhi unayoiona. Na neno la Mungu linatuambia kwamba kila ahadi ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli aliitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tumepewa hili neno? Ni kwa sababu wengi wetu tuna ahadi ambazo Mungu ameziachilia katika maisha yetu. Na leo hii tunatamani tukamsihi Mungu kama namna ambavyo aliweza kutimiza hizo ahadi kwa wana wa Israeli. Leo hii sisi ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sisi ni wale wana ambao tunatamani zile ahadi zote alizoziachilia katika maisha yetu zitimie. Lakini sio tu kwa ajili yetu sisi, kuna ahadi ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya watoto wetu. Kuna ahadi ambazo Mungu aliwapa mababa zetu ambazo wanatamani kuzitimiza in our generation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani prayer point ambayo Mungu ametupa ya pili ambayo ndo imebase sana kwenye hili neno, twende tukamsihi Mungu. Isionekane kwamba neno linalotoka Mungu anavyotupa neno, we are supposed so much to use our effort without him. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno ambalo Mungu anaachilia, kila ahadi, bado percentage kubwa ni Mungu anatakiwa kuhusika kutusaidia kutimiza lile neno. Lakini tukienenda kwamba tumepeta neno alafu tunataka tufanye sisi wenyewe kulitimiza, tunakuwa tunakosea. Hapo ndo ambapo step ya Abraham, Sara na Mungu zilipotofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba pale Mungu alipoachia neno kwa kina Abraham kwamba utakuwa na uzao, akamleta Hagari ndani, no. Yaani issue ni kwamba Mungu akishatoa ahadi yake, chochote ambacho Mungu amekiahidi juu ya maisha yetu, yeye anataka kuwa sehemu ya kufulfill. Sababu that is where his glory is. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tukamsihi Mungu kila ahadi ambayo unajua mpaka leo hii haijatimia katika maisha yako, basi kamsihi Mungu kwamba akapate kuitimiza, na zaidi ya yote ukiwa una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ikija hauna nguvu, utasema kwamba jamani, natamani nilikuwa naweza kuendesha hii BMW wakati nikiwa katika ujana wangu. Sijui umeelewa? Lakini kuna vitu vingine unaweza kuwa unatamani kwamba ni yule ambao umepewa nchi za kimataifa kwamba utaenda. Lakini sasa ukiwa uzeeni unaambiwa kwamba huwezi kuingia kwenye flight ukasafiri, hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamsihi Mungu kwamba sio tu kwamba atimize, lakini tukiwa tuna nguvu ili sasa tuweze kutimiza yale mapenzi yake yaliyoko ndani ya ahadi. Tumekubaliana? Kwa hiyo ni prayer point namba 2. Prayer point namba 1 tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 10. Lakini prayer point namba 3 ina base sana kwenye mstari wa 58. Yeye na aelekeze mioyo yetu kwake ili tutembee katika njia zake zote na kuzishika amri na maagizo na masharti aliyowapa baba zetu. Tunatambua kwamba hata ile neno kuja yani to come to pass, kuna namna ambavyo Mungu alitegemea wana Israeli wa behave.
Lakini kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba hata pale ambapo alimisbehave, God was still faithful to his word. Ndio maana natamani kwamba ukiwa unaenda mbele za Mungu, usiende kuomba kwamba uliofanya jana. Hebu mwambie Mungu, wewe ni mwaminifu. Mimi najijua mimi sio mwaminifu, lakini wewe ni mwaminifu, timiza ahadi yako. Lakini nisaidie. Nisaidie kwamba elekeza moyo wangu kwako Mungu, nikupende. Hatutakiwi kuwa na mahusiano na Mungu kwamba tunampenda pale ambapo anatimiza ahadi, hata kama bado zile ahadi hazijatimia 100%. God is still worthy of our love and our attention. Lazima tumthamini Mungu kuliko zile ahadi alizoziachilia katika maisha yetu. Jamani, tunakubaliana katika hilo? Yaani lazima moyo wako umpende Mungu sana. Sasa hata zile ahadi zikija, bado he will be a priority number one katika maisha yako. Sasa prayer point ya pili kwamba Mungu elekeza mioyo yetu kwako, lakini atusaidie tutembee katika njia zake, amri zake. Tutazijuaje? Sio tu aelekeze moyo wako kwake, lakini akupe neema kujua mapenzi yake, kujua kusudi lake. Ionekane sasa katika generation yetu pale ambapo ilikuwa declared kwenye neno kwamba Daudi was the man after God's heart. Katika kizazi hichi basi sio sisi tu wale ambao sasa tunaenda after the heart of God. Not what God can offer, but who he is. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni prayer point number 3 ambayo that is you and God. Mtamani Mungu sana. Mtamani kumfahamu. Tamani kujua njia zake. Lakini akupe neema ya kutembea katika njia zake na kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunawazaga tu zile amri 10 kwamba tusiue, usiibe. Lakini ukisoma kuna eneo anasema kwamba hii amri, mpendane. Mkipendana watajua kwamba mnaniamini mimi. Mimi niko katikati yenu. Nipende mimi, pendeni, wapendeni majirani zenu, penda ndugu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Mungu, hiyo ni prayer point ya mwisho and then tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo prayer point ya kwanza, natamani usimame, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa neema iliyokupa kuona mwezi wa 10, na katika hiyo asante umwamini kwamba Mungu kila ahadi aliyoachilia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 10 kuna vitu ataenda kuvikamilisha ndani ya huu mwezi. Katika shukurani declare kwamba chochote ambacho unamwamini Mungu ataenda kukamilisha, kwamba ataenda kukifanya ndani ya mwezi wa 10. Kabla tujaenda kwenye prayer point namba 2, twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa ni mwema, unaweza karibishwa mbele kuomba. Asante Baba kwa mapenzi yako mema ambayo tumeona katika maisha yetu. Asante kwa kuwa umetupa neema ya kuvuka na kuona mwezi wa 10. Mungu tunasema asante. Asante Baba kwa kuwa tunatambua hata jana ulitupa neema na tunashuhudia ya kwamba ile neema imetuvusha kuona huu mwezi wa 10. Asante Baba kwa kuwa tunajua katika huu mwezi wa 10 kuna vingi utaenda kuvikamilisha. Ndio maana Mungu tunatanguliza shukrani zetu kwako e Bwana. Asante Mungu kwa kila ahadi ambayo tunajua umeachilia, lakini Mungu vile ambavyo umeanzisha kuanzia Januari, Mungu tunakusihi katika hii 10, katika huu mwezi wa 10 Mungu kavikamilishe. Pale ambapo Mungu hakuna order katika maisha yetu, ukaachilie order e Bwana. Pale ambapo Mungu hakuna breakthrough, Baba tunakukaribisha kwamba vile ambavyo Baba havijakamilika, Baba tunakuruhusu katika huu mwezi wa 10 ukavikamilishe Mungu vyote ambavyo Baba umeanzisha katika maisha yetu. Baba tunakuja kwako tunakusihi, kuna vingi ambavyo Mungu havijakamilika bado. Hapa Mungu atuzungumzie ahadi vile ambavyo tayari umevianzisha katika maisha yetu, lakini Mungu tunatamani vikamilike. Na sisi Mungu tunakusihi katika hii neema ambayo Mungu umetupa kukushukuru, tunakusihi Baba vile ambavyo bado havijakamilika, ile nafasi ya kazi ambayo Mungu umesema kwamba nitaitwa lakini bado sijaitwa, Mungu ile promotion ambayo Baba tayari nimefanya interview lakini Mungu bado sijapata ile phone call, Mungu ninakusihi katika huu mwezi wa 10 vile ambavyo Mungu unataka vikamilike katika maisha yangu, na nimeona tayari umeanza kuvifanyia kazi katika maisha yangu, Baba ninakusihi Baba vikakamilike ndani ya mwezi wa 10. E Bwana, ninakusihi Mungu ukakamilishe kila kusudi ambalo Mungu ninashuhudia tayari nimeona ukianza kufanya kazi. Tayari Mungu ninaona ninapata job interview. Tayari Mungu ninaona nina access na ile ofisi ambayo Mungu ilikuwa sina. Tayari Mungu nimesha submit application kwa ajili ya tenda. Mungu hivyo vyote najua ni mkono wako ambao umekuwa ukinitetea. Lakini Baba naona bado havijakamilika. Ndio maana Mungu katika hii prayer point ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 10, nikiamini kwamba Mungu utaenda kukamilisha kila ambacho Mungu umeshakianzisha kuanzia Januari. Mungu tazama, kuna yale madeni ambayo Mungu najua katika huu mwezi wa 10, e Bwana utanisaidia nikamilishe kulipa kila deni ambalo Mungu it's due.
Baba, ninakusihi katika mwezi wa 10, kamilisha vile ambavyo umeanzisha. Kamilisha Mungu ile kazi ambayo tayari umeshafanya interview. Kamilisha Mungu zile tenda ambazo Mungu alisema ataniita. Mungu ndani ya mwezi wa 10 zile tenda ambazo Mungu alinipa access kuweza kuziapply, lakini Mungu bado hajaniita. Mungu ndani ya mwezi wa 10 kamilisha. Kamilisha kusudi lako Mungu juu ya uzao wangu. Kamilisha kusudi lako Mungu juu ya uzao wangu. Kamilisha Mungu kusudi lako juu ya mahusiano yangu. Mungu kamilisha. Tazama Mungu, ninajua ameshatoa mahari, lakini Mungu kuna send off yangu ambayo Mungu yuko mwezi wa 10, lakini Mungu bado kwenye michango naona bado vitu haviendi sawa. Mungu tayari umeanzisha, lakini Mungu nakusihi ukavikamilishe. Kamilisha Mungu ile ahadi ya ndoa ambayo Mungu ameshaanzisha, na ambapo Mungu ninaona kwamba kuna miezi, kuna siku chache ndani ya mwezi wa 10 ambayo Mungu vimebaki, ile Mungu ile ahadi ikamilike ya mimi kuingia kwenye ndoa. Baba ninakusihi kwamba kamilisha, bring to order vyote ambavyo Mungu haviko kwenye order. Wale ambao Mungu anahusika kuhakikisha kwamba vyote vinatakiwa kukamilika katika maisha yangu ndani ya mwezi wa 10, Mungu asimamishe katika kusudi lako. Baba, fanya restoration katika vile ambavyo Mungu naona tayari umeshaanza kufanya restoration. Tazama Mungu, naona tayari umeshaanza uponyaji. Mungu nakusihi, kamilisha uponyaji kwenye mioyo yetu. Kamilisha uponyaji kwenye afya zetu. Kamilisha vyote ambavyo Mungu havijawa completed. Kwa kuwa Mungu tunajua katika mwezi wa 10 kuna neema ukamilisho. Kuna neema Mungu ya kutimiza vile ambavyo Baba umeshavianzisha. Ndio maana Baba tuna boldness ya kuja kwako. Tunakusihi Mungu vyote ambavyo tayari vimeshaanza katika hii neema ambayo umeachilia mwezi wa 10, ambayo Mungu ina full cycle to it. Mungu tunakusihi kamilisha. Kamilisha Mungu ahadi ambayo umeshaianzisha. Kamilisha Mungu ndoa yangu. Kamilisha Mungu, tayari nimeambiwa kwamba mahari itatolewa mwezi wa 10. Mungu kamilisha hii process ikamilike, e Bwana. Kamilisha Mungu hata ile kampuni ambayo Mungu nimeshaanza kuisajili, lakini Mungu naona bado kuna vitu haviendi katika ule ukubwa. Mungu nakusihi ile kampuni ambayo nimeanza kuisajili, kamilisha Mungu mwezi wa 10. Usajili Mungu ukamilike. Lakini Mungu mimi yule ambao tayari na sehemu, Mungu umeshanipa sehemu ya kuwekeza biashara, lakini Mungu bado sijaingiza mzigo kwenye hiyo eneo, e Bwana. Mungu nina frame ya biashara, lakini Mungu sina bado mtaji wa kuweka hizo bidhaa. Mungu kamilisha ndani ya mwezi wa 10. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu tayari umenipa frame, ninakiri ya kwamba Mungu umenipa, lakini Mungu bado sina ule mtaji ambao Mungu naweza kuweka bidhaa kwenye duka. Baba ninakusihi kamilisha ndani ya mwezi wa 9, mwezi wa 10. Kamilisha Mungu niweze kuweka bidhaa ndani ya mwezi wa 10. Mungu ninakusihi kwamba mimi ni yule ambao tayari nina location ambayo Mungu ninaona nimeanza kujenga, lakini Mungu natamani baada ya mwezi wa 10 niwe Mungu nimeshafika kwenye kilele ambapo Mungu nimebaki tu kuwekeza paa. Baba ninakusihi kamilisha ujenzi ambao nimeanza. Ule msingi ambao Mungu nimeanza ukamilishe. Ukamilishe ndani ya mwezi wa 10 ule msingi. Mungu ule msingi ambao nimeanzisha, lakini Mungu hata ile ambayo nimewekeza kwa ajili Mungu ya kununua na kuwekeza kwenye kiwanja. Baba tazama, nimeshaanza kufanya investment, nimeshaanza kufanya saving, lakini Mungu ninajua kwamba natamani ndani ya mwezi wa 10 nikamilishe kununua kila kiwanja. Baba ninakusihi kamilisha hilo kusudi. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu kila ahadi na kila plan ambayo Mungu nimeshaanza kuifanyia kazi na naona grace yako ikinisaidia. Mungu ninakusihi kwamba ndani ya mwezi wa 10 ule umiliki ambao Mungu umeshanipa hatua kwayo, Baba nisaidie niweze kukamilisha ndani ya mwezi wa 10. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu nakusihi ya kwamba nikaone order kwenye nyumba yangu, nikaone Mungu kamilisho Mungu, hata Mungu ile ndoa ambayo Mungu kwa muda mrefu tumekuwa Mungu hatuna mapatano, lakini Mungu naona kwamba yule mume ambaye Mungu alikuwa haishi na mimi miezi 6, lakini Mungu naona umemrejesha, lakini Mungu naona bado amani haijakamilika. Baba ninakusihi kwamba ndani ya mwezi wa 10 rejesha completeness ya amani katika nyumba yangu. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu nakusihi kamilisha, kamilisha vile ambavyo Mungu vinatakiwa kukamilika. Kamilisha Mungu yale mahusiano. Rejesha vile ambavyo Mungu vinatakiwa kurejeshwa mwezi wa 10. Kweli Mungu naona kwamba tayari umeshaanza kupiga hatua katika maisha yangu. Tayari Mungu naona mabadiliko. Hata Mungu naona mabadiliko ya ile increase ambayo Mungu ulisema kwamba nitaona mabadiliko kwenye uchumi. Lakini Mungu bado hatujafika katika kile kilele ambacho Mungu umeniahidi nitakiona. Ndio maana Mungu nakuja kwako na kusihi kwamba ndani ya mwezi wa 10, ewe Bwana, ile increase ambayo Mungu umesema kwamba nitaiona, ambayo itashuhudia kwamba Mungu uko pamoja na mimi, ndani ya mwezi wa 10 Mungu kamilisha lile ongezeko ambalo Mungu Umesema kwamba ni ushuhuda kwangu ya kwamba breakthrough ya uchumi imeachilia katika maisha yangu. Ile ahadi ambayo umesema kwamba katika hichi kiwango ukikiona ukikipokea, manake ile spirit ya poverty it is broken in your family. Mungu nakusihi, ninaona mabadiliko, lakini Mungu natamani ukamilishe neno lako. Kamilisha. Kamilisha vyote ambavyo Mungu umevianzisha katika maisha yangu. Kamilisha Mungu vile vyote ambavyo Baba umeanzisha kwa watoto wangu. Ule uponyaji Mungu ukamilishe. Ile hatua Mungu uliachilia katika masomo yao Mungu nikakuone. Hata katika mwezi wa 10 ya Bwana nikaanza kupokea taarifa za tofauti juu ya watoto wangu. Mungu kamilisha. Tazama nimeanza process hata ku apply vyuo e Bwana. Lakini Mungu bado sijapata majibu juu ya mkopo ambao nimeomba. Mungu nakusihi ndani ya mwezi wa 10 nisaidie nikapokea ile news ya kwamba Mungu nimepata mkopo hata wa chuo. Mungu nimepata kile chuo ambacho Mungu nimeapply. Mungu nimepata zile mitihani ambayo Mungu nilikuwa nikisubiria majibu. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu ile report ambayo Mungu amesema imetoka kwako ya kwamba Mungu your good news, ile good news ambayo Mungu tayari umeshaichapisha kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ninakusihi kwamba ikaidhihirike mwezi wa 10, nikasome report ambayo Mungu ina breakthrough katika maisha yangu. Baba vikamilishe. Baba vikamilishe katika maisha yangu. Kamilisha vyote ambavyo Mungu vinatakiwa kukamilika mwezi wa 10. Restore kila kitu ambacho Mungu kinahitaji restoration mwezi wa 10. Bring to order vyote ambavyo vinahitaji order katika mwezi wangu, mwezi wa 10. Everything bring to order. Hizi mess ambazo Mungu naziona kwenye familia yangu ambayo tunagombana hatuelewani, mara baba kaondoka, mara mama kaondoka nyumbani. Mungu, hii disorder ambayo Mungu yuko kwenye familia, ninakusihi kwamba ndani ya mwezi wa 10 ya Bwana, bring order kwenye familia yangu ya Bwana. Leta order kwenye familia yangu ya Bwana. Pale ambapo Mungu nikiangalia mahusiano yangu sioni order yoyote, sioni kwamba kuna order ya breakthrough yoyote ya Bwana. Ninaona kuna confusion, lakini Mungu nakusihi ndani ya mwezi wa 10 achilia order katika maisha yangu. Achilia order katika maisha yangu. Achilia order katika maisha yangu. Nipe order. The Bible says the good steps are ordered by you. Nipe order katika maisha yangu e Bwana. Ndani ya mwezi wa 10 ninakusihi nikaona mabadiliko katika maisha yangu e Bwana. Ukakamilisha vile ambavyo Mungu vinatakiwa kukamilika. Uka bring order pale ambapo Mungu tunahitaji order, pale ambapo naona Mungu unafanya, lakini Mungu bado havishuhudii kwa wale ambao Mungu hakutumaini wewe, wale ambao Mungu hawaamini kwamba huyu Mungu na mwabudu ana uwezo wa kunisaidia. Mungu ninakusihi ndani ya mwezi wa 10 kamilisha ushuhuda ambao Mungu najua hata ndugu zangu watakiri kuna Mungu ambao ninamwabudu anaweza kuleta vitu katika uhalisia ambao Mungu anaweza kutana around the heart of every member in the family wamwabudu huyu Mungu ambao ninamwabudu. Baba, vikamilisha katika maisha yangu. Kamilisha ule ushuhuda wa uzao. Kamilisha ule ushuhuda wa uzao. Kamilisha ule ushuhuda wa uzao. Uzao kwenye biashara, uzao wa kampuni, uzao wa mtoto. Kamilisha ule ushuhuda ndani ya mwezi wa 10, ewe Bwana. Vikamilishe katika maisha yangu. Ninakuja kwako kwa kuwa ninajua kwa uwezo wangu siwezi, lakini Mungu kwa uwezo wako na Roho Mtakatifu ukasema Mungu unaweza kuvikamilisha, ewe Bwana. Vikamilishe katika maisha yangu. Vikamilishe katika maisha yangu. Vyote ambavyo Mungu umeanzisha kuanzia Januari mpaka leo hii, ewe Bwana, ninakusihi ndani ya mwezi wa 10 vikamilishe Bwana, kwa kuwa tunajua kwamba hata ulivyokuwa pale msalabani ukasema kwamba it is done. Maanake Mungu vimetimia vyote ambavyo Mungu vilikuwa vimeahidiwa juu yako e Bwana. Ulivyosimama pale msalabani e Bwana, na ulivyoweka mikono yako pale msalabani e Bwana, maanake ulikuwa unatimiza vyote, ulikamilisha vyote ambavyo Mungu ulitakiwa ukivikamilisha. Ule msalaba Mungu ni ishara kwamba unatuwezesha hata sisi, una uwezo wa kutuwezesha hata sisi kukamilisha vyote ambavyo Mungu tayari tunaona umevianzisha katika maisha yetu. Ni haya maisha yetu ambayo Mungu umetupa, tunaweka wakfu kwako e Bwana. Tunakusihi endelea kutembea na sisi, endelea kukamilisha vile ambavyo Mungu vinatakiwa kukamilika, endelea kuleta order katika maisha yetu, endelea kufanya mabadiliko ambayo Mungu ana uhalisia wa Kristo, uhalisia wa Kristo ambao tunamtegemea, uhalisia wa Kristo ambao tunamtumainia, uhalisia wa Kristo katika hii madhabahu ambao Mungu tunaitumainia e Bwana. Ndani ya mwezi wa 9 Mungu tunatamani kuona ushuhuda zimekamilika, shuhuda zimekamilika, shuhuda zimekamilika, shuhuda zimekamilika. Ndani ya mwezi wa 10 Mungu tunatamani kushuhudia ya kwamba Mungu umekamilisha vile ambavyo Mungu umeanzisha Januari, umeanzisha Februari. Mungu tunataka kushuhudia kwamba vimekamilika. Baba, tunasema asante.
Asante kwa kuwa Mungu tunajua una uwezo wa kufanya, kwa kuwa tunaona tayari umeshaanzisha. Lakini kwa kuwa Mungu tunakiri ya kwamba tumekuona katika dimension ya Alpha, lakini Mungu katika mwezi wa 10 tunatamani tuone katika dimension ya Omega, ya kwamba Mungu kamilisha, kamilisha vile ambavyo Mungu anatakiwa kuvikamilisha, ambavyo Mungu najua vimebeba utukufu wako e Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa tunajua ulichokianzisha utakimaliza sawa sawa na mapenzi yako. Na sisi Bwana tunakuhimidi na tunakusihi vifanye, ili Mungu uhimidiwe katika maisha yetu, lakini Mungu maisha yetu yaendelee kukutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Tunaenda kwenye prayer point namba 2. Nakamwambia Mungu sasa. Tulianza na alivyoifanya, lakini kuna vingine hajavigusa. Kuna ahadi nyingine bado hazijaanza hata kuonekana. Nenda kumwambia Mungu kwamba Mungu, natamani kila ahadi uliyoachilia katika maisha yangu ikamanifest katika uhalisia. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa kuwa umeachia ahadi katika maisha yetu. Kuna ahadi nyingi umeachilia katika maisha yetu. Kuna ahadi ambazo Mungu tunajua zimekuja kupitia neno lako, kwamba Mungu kila tulivyokuja kanisani, Mungu uliachilia neno lako, na katika lile neno kulikuwa kuna ahadi yangu. Mungu ninasema asante. Asante hata kupitia mtumishi wako, Mungu uliachilia neno lako juu ya maisha yangu e Bwana. Hiyo ni ahadi yako juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kampuni yangu. Mungu, ile ahadi ambayo uliachilia katika kupitia mtumishi wako, Mungu asante. Asante kwa kila ahadi ambayo uliachilia katika maisha yangu. Lakini Mungu, katika hizi ahadi kuna nyingi ambazo Mungu nimesikia miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, lakini Mungu sioni hata moja hata kianza kuzalika katika maisha yangu. Ndio maana leo hii Mungu nimekuja kusema na wewe. Neno lako linasema kwamba njoo tusemezane. Jioni leo Mungu nimekuja kusema na wewe tena juu ya ahadi ambazo Mungu umeachilia katika maisha yangu. Ukasema kwamba kupitia neno lako kwamba wana wa Israeli uliweza kutimiza kila ahadi uliyoachilia katika maisha yao, Bwana. Na sisi ya Mungu leo hii sisi ni ile generation ambayo tunakusihi kila ahadi ambayo umeachilia katika maisha yetu, tunakusihi Bwana ukazitimize. Tunakusihi Bwana ukazitimize kila ahadi ambayo Mungu umeachilia juu ya uchumi wetu. Tazama Mungu kwamba umesema sisi ni wale ambao utatutumia kuwa the lenders. Sisi ambao Mungu hatutakiwi kuwa the borrowers. Tunatakiwa Mungu to lend to many nations. Tunatakiwa Mungu tubariki wengi. Lakini Mungu tukiangalia uchumi wetu bado hauko katika nafasi ya kubariki. Bado hauko nafasi ya kubariki Bwana. Kama namna ambavyo Mungu ulisema kwamba sisi tutabariki wengi, lakini Mungu tunashindwa kubariki wengi leo hii. Maana Mungu bado ile ahadi katika maisha yetu haijatimia. Ndio maana Mungu leo hii tumekuja kusema na wewe. Tumekuja kusema na wewe juu ya uchumi wetu. Tumekuja kusema na wewe juu ya ahadi ya uchumi wetu Bwana. Bado tunashindwa kusaidia familia zetu katika kiwango ambacho Mungu kinakutukuza. Baba, tunakuja kwako tunasema na wewe juu ya ahadi ambazo Mungu umeachilia katika maisha yetu. Zile ahadi ambazo Mungu umeachilia juu ya uchumi, juu ya biashara zetu Bwana, juu ya makampuni yetu Bwana, juu ya kazi zetu Bwana. Baba, kila tukija kwenye ibada bado unatukumbusha, unasema kwamba ahadi yako itatimia. Lakini Mungu, angalia nguvu zetu, angalia miaka yetu, angalia afya zetu Bwana. Tazama Mungu, tunajua you are eternity, lakini Mungu miaka mwanadamu imefungwa kwenye muda, miaka mwanadamu imefungwa kwenye muda. Ndio maana Mungu leo hii tuko kusema na wewe kama wanadamu ambao leo hii Mungu tunachanua, lakini kesho tunanyauka. Leo hii tunachanua, lakini kesho tunanyauka. Ndio maana Mungu tunakuja kusema na wewe. Tunasema na wewe Mungu juu ya ahadi ambazo Mungu tukijiangalia leo hii tunaona kama Mungu miaka inaenda, tunaona kama Mungu nguvu zinatuishia Bwana, lakini zile ahadi Mungu bado hazijatimia katika maisha yetu. Bado Mungu hatujaenda international, bado Mungu hatujaenda international, bado Mungu sijajiona kama mfanyabiashara wa kimataifa, bado nina struggle hata kuanzisha ile kampuni. Mungu tazama, bado siko hata katika nafasi ya kuwa na connection na international Bwana. Mungu ninakuja kwako nakusihi. Ninakusihi juu ya ahadi zangu Bwana. Ninakusihi juu ya ahadi zangu Bwana. Ninakusihi juu ya ahadi za ujana wangu Bwana.
Tazama Mungu, kuna ahadi nyingine hata kabla sijawa na watoto ulizisema. Kuna nyingine ambazo Mungu uliachilia kwa baba zangu, lakini Mungu bado sijaona zikitimia katika maisha yangu. Na maana Baba ninasema na wewe, hata zile ahadi ambazo Mungu uliambia wazazi wangu, ukasema kwamba mtoto wako atakuwa mtumishi wa kimataifa, ukasema kwamba mtoto wako atakuwa mfanyabiashara wa kimataifa, ukasema kwamba mtoto wako ataenda kusoma nje za kimataifa, lakini bado tukiangalia Mungu miaka inaenda, lakini Mungu uzao wetu tunazaa, lakini zile ahadi ambazo umeachilia kwa mababu zetu ambazo ni za kwetu, Baba hatuzioni zikimanifest katika maisha yetu. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, tunakukumbusha Baba, tunajua hausahau, lakini sisi ni wanadamu Bwana. Tunakuja kwako tunasema Mungu tusaidie zile ahadi zikatimie. Baba, zitimie katika maisha yetu, katika ujana wetu. Zitimie maisha yetu katika ujana wetu ya Bwana. Kuna ahadi ambazo Mungu sio za watoto wetu, ni za kwetu, ambazo Mungu tunatamani tukizione zikatimie katika maisha yetu. Kuna ahadi ambazo Mungu uliachilia kwa mama zetu. Kuna ahadi ambazo Mungu uliachilia kwa baba zetu, ambazo Mungu tunaona wanazeeka, lakini wanatuambia kuna ahadi ambazo Mungu aliachilia kwenu, na mbona Mungu bado sijaziona akazitimia, akizitimiza. Ndio maana Baba tunakuja kwako tunasema na wewe, hata zile ahadi ambazo Mungu wazazi wetu bado wanaishi, wanatamani kuona kabla hujawaita nyumbani, waone ile neno ambalo umeachilia katika maisha yetu likitimia. Bwana, tunakusihi hata wale Mungu akumbuke, kwa kuwa ulisema na Abrahamu, ulisema na Abrahamu na wana wa Israeli wakaingia nchi za ahadi. Tunajua kwamba Mungu ulisema na baba zetu ili sisi tuingie nchi za ahadi. Na maana Mungu tunakuja kwako tunasema na wewe. Tunasema na wewe juu ya uchumi wetu Bwana. Bado tunaona hakuna mabadiliko. Bado tunaona kwamba ile uchumi ambao baba yetu alikuwa nao, bado sisi Mungu tunatembea nao. Lakini ulisema kwamba kupitia sisi uta break the curse of poverty. Lakini Mungu tunaona kwamba ile laana ya poverty bado Mungu inatembea na sisi. Lakini uliahidi Mungu kupitia kizazi chetu uta break laana ya poverty. Mungu tunakuja kukukumbusha. Baba, tunakukumbusha. Tunakukumbusha ahadi yako. Tunakukumbusha ahadi yako. Tunakukumbusha ahadi ya kwamba Mungu ulisema kwamba utapokea utukufu kupitia Mungu hata uchumi wetu ya Bwana. Ya kwamba umesema kwamba sisi we are kingdom investors, lakini Mungu tunashindwa kuinvest in your kingdom kwa kuwa Mungu hata hela ya kula hatuna, hata hela ya kupeleka watoto wetu shule hakuna, hata hela ya mahitaji yetu binafsi hatuna. Ndio maana Mungu tunakuja kwako tunasema na wewe, tutatimizaje mapenzi yako ya Bwana? Tutafanyaje kusudi lako ya Bwana? Kama zile ahadi ambazo Mungu umeachilia hata kwa mababu zetu Mungu bado hatujaona zikitimia. Baba, tunakuja kusema na wewe. Baba, tunasema na wewe kwa kuwa miaka yetu Mungu tunaona, hata nguvu zetu Mungu hatuna nguvu Bwana. Ni kweli Mungu hatujatunza afya zetu. Ndio maana Mungu tunakuja, inaonekana tuna pressure, lakini Mungu tunajua hata afya zetu zinatuambia kwamba hatuna muda. Ndio maana Baba tunakuja tunasema na wewe. Tunasema na wewe juu ya ahadi ambazo Mungu umeachilia kwenye uchumi. Tunasema na wewe juu ya ahadi ambazo Mungu umeachilia juu ya mahusiano yetu. Tunasema na wewe juu ya ahadi ambazo Mungu umeachilia juu ya uzao wetu. Baba tumekuja kusema na wewe. Baba tuna imani, tuna imani. Tuna imani Bwana unaweza kufanya. Tuna imani Mungu unaweza kufanya. Tumekuja kukusihi kwamba Mungu usitimize katika maisha yetu. Zitimize Mungu tukiwa tuna nguvu ya kuzifaidi Mungu zile ahadi. Tuweze kufaidi hizo asali, tuweze kufaidi maziwa Bwana. Tuwe na uwezo wa kunywa hayo maziwa. Tuweze kuwa Mungu na uwezo wa kula zile asali Bwana. Mungu tupe neema kuona hiyo ahadi ikitimizwa katika maisha yetu Bwana. Baba, kama ni speed tupe speed. Kama ni speed Mungu kuna delay, tupe speed. Kama ni speed ambayo Mungu tunahitaji, tupe neema, tupe hiyo speed Mungu, tuende katika hiyo speed ambayo Mungu tunaweza kuona hizo ahadi zikitimia katika maisha yetu. Kama Mungu ni maarifa tunahitaji, tupe access na hao maarifa. Kama Mungu ni divine helpers tunahitaji, tupe hao divine helper. Mungu tuko na kusema na wewe chochote ambacho Mungu unajua tunahitaji ili ahadi yako iweze kutimia katika maisha yetu. Baba, maisha yetu tunaweka wazi kwako. Tunakusihi tusaidie. Kama Mungu ni access na wakuu wa nchi ambao Mungu hatuna access nayo sasa hivi, ambayo Mungu kupitia hiyo access zile ahadi zinaweza kutimizwa katika maisha yetu. Mungu tupe access. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Hata kwenye mahusiano yetu Mungu tusaidie. Tusaidie Mungu kwenye ndoa zetu. Tusaidie Mungu kwenye nyumba zetu.
Tusaidie Mungu pale ambapo tumechoroa mstari ukasema kwamba hii ndoa ni until death, lakini Mungu kuna spirit ambayo inaketi haitaki Mungu to press forward. Mungu, kama hata kuna nguvu ya giza, Mungu itoe katika maisha yetu. Hata kama kuna giza ambayo Mungu zinasababisha tuwe na delay katika maisha yetu, Mungu una nguvu na uweza. Baba, zitoe kila giza, kila nguvu za giza ambazo ziko, ambazo Mungu zinasababisha Mungu tusiweze kutouch ile ahadi ambayo umeachilia katika maisha yetu. Unasema Mungu, ni jambo gani gumu kwako? Uliotuahidi Mungu ni magumu kwetu, ni magumu. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, tunakusihi utusaidie. Ni magumu kwa uwezo wetu Mungu, hatuwezi kufulfill ahadi zako. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, wewe ambaye Mungu unaweza mambo yote. Wewe ambaye Mungu unajua maisha ya mwanadamu. Wewe ambaye Mungu uliyaishi maisha ya mwanadamu. Mungu tunakusihi utusaidie. Hatujui Mungu uliwezaje miaka 33 ukatimiza ahadi yako. Miaka 33 uliweza. Uliweza ndani ya miaka 33 uliweza kutimiza ile kusudi ambalo Baba aliachilia katika maisha yako. Uliweza Bwana. Tusaidie hata sisi tukaona uhalisia wa ile ahadi ambayo Mungu ameachilia katika maisha yetu. Katika miaka ambayo Mungu ametupa yenye nguvu, tupe uwezo na sisi Mungu tutimize kusudi lako. Baba tuwezeshe. Baba, jioni ya leo tunakusihi kwa ajili ya ahadi. Lakini Mungu kuna ahadi ambayo pia umeachilia katika maisha ya watoto wetu na ndugu zetu. Hata sisi Mungu tunatamani hata kwa ndugu zetu tuone zile ahadi Mungu zinatimizwa katika maisha ya ndugu zetu. Kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwa kaka zetu, kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwa dada zetu, kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwa ume zetu, kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwenye hili kanisa, kila ahadi ambayo Mungu ameachilia kwa baba zetu, mama zetu, kila ahadi ambayo Mungu ameachilia katika maisha yao, Mungu tunatamani hata sisi tushuhudie wema wako katika maisha yao. Tushuhudie Mungu ukitimiza ahadi zako katika maisha yao. Ndio maana Mungu tunasimama sio tu kwa ajili yetu, lakini Mungu tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu pia. Bwana, ile ahadi ya uponyaji Mungu ikawe halisi. Ile ahadi Mungu akuachilie breakthrough ya uchumi hata kwa ndugu zetu, Bwana Baba ukakamilishe. Mungu, tunatamani Mungu tuishi maisha ambayo Mungu hata na sisi tutatestify, ikaandikwa kwenye kihistoria ya ukoo, historia ya ukoo kwamba Mungu zile ahadi ambazo Mungu ulizisema katika maisha yetu ulizitimiza. Tazama Mungu, tunasoma historia ya wana wa Israel, tunaona Mungu uliwawezesha kutimiza zile ahadi. Tunatamani na sisi iandikwe kwenye historia ya familia ya kwamba kila ahadi uliyoachilia katika maisha yetu, wewe Mungu ambao tulikuabudia, wewe Mungu ambao tulikutumainia, wewe ambaye Mungu tulikuita, ulitimiza zile ahadi katika maisha yetu. Katika hilo Mungu, watoto wetu watakuwa na matumaini ya kukuamini wewe. Watoto wetu watakuwa na imani kwa huyu Mungu tunaomwabudu. Watoto wetu watakuwa na ujasiri wa kukuita Bwana. Lakini pia watatamani watoto wao kujua wewe. Kwa kuwa Mungu atajifunza kwetu kwamba kuna Mungu ambao tulimwabudu na aliachilia ahadi zake na akazitimiza katika msimu wetu. Na watagain courage hata katika msimu wao, Bwana. Zile ahadi ambazo umeachilia katika maisha yao watakuomba, na Mungu atakuwa na hakika kama ulifanya kwetu, na Mungu atakuwa na ushuhuda kwamba utafanya kwao. Baba, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Tunaomba Mungu kwa ajili ya ahadi ambazo umeachilia katika maisha yetu, ikawe halisi, zikawe halisi katika maisha yetu, katika msimu wetu, Bwana, ili Mungu sisi tukawe ushuhuda kwa watoto wetu na ndugu zetu ya kwamba huyu Mungu hasemi tu, lakini Bwana anafanya. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetusikia, lakini asante Mungu kwa kuwa utafanya hata katika msimu wetu, Bwana. Tukiwa na nguvu tutashuhudia katika familia zetu na jamii inayotuzunguka ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utafanya. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Prayer point ya mwisho inasema, E Bwana, elekeza moyo wangu kwako, nitembee katika njia zako zote na kushika amri zako zote. Nimekusihi, natamani sana katika hii prayer point, fungua moyo wako kwa Yesu. Mwambie Yesu, elekeza moyo wangu kwako, nikufahamu. Elekeza moyo wangu kwako, nikujue zaidi. Elekeza moyo wangu kwako, nijue neno zaidi. Elekeza moyo wangu kwako, nizishike amri zako zaidi. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante Baba kwa nafasi ambayo Mungu umetupa kuja mbele zako hata kusema na wewe juu ya mioyo yetu, Bwana. Tazama Mungu, tunatamani vingi, lakini zaidi ya yote Mungu tunakutamani wewe.
Tunakutamani wewe e Bwana. Tunakutamani wewe e Bwana. Tunakutamani wewe e Bwana. Ndio maana Mungu hata katika hii prayer point ya mwisho, katika vingi ambavyo Mungu tumeviomba, katika hili Mungu ni kikubwa kwetu, ni kubwa kwetu, ya kwamba Mungu elekeza moyo wetu kwako, tukupende wewe, tukutamani wewe zaidi, tukujue wewe zaidi e Bwana. Tujue moyo wako Mungu unasema nini, tujue mapenzi yako Mungu ni yapi, tujue Mungu katika mapenzi yako na msimu huu unasema nini. Mungu tunakusihi kwamba elekeza mioyo yetu kwako e Bwana. Tusaidie Mungu tukufahamu, tusaidie Mungu tujue sauti yako, tusaidie Mungu tujue neno lako, tusaidie Mungu tujue sheria zako, tusaidie Mungu, fungua ufahamu wetu Mungu tupate kukufahamu e Bwana, kama namna ambavyo ilikuwa kwa wanafunzi wako, ukasema Mungu ukafungua akapata kuelewa hata neno lako e Bwana. Tazama Mungu, tunatamani kutembea katika sheria zako, tunatamani Mungu kufanya mapenzi yako, lakini Mungu hata hizo sheria hatuzifahamu, hata neno lako Mungu hatulifahamu. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, tunakusihi Baba, tusaidie tukujue wewe, tusaidie Baba tukufahamu ya kwamba Mungu hata Ayubu akasema alisikia kuhusu wewe, lakini Mungu kuna msimu alipita katika maisha yake akasema alisikia kuhusu wewe, lakini Mungu sasa hivi yeye kama yeye anakufahamu. Tazama Mungu, tumekujua kupitia wengi. Tazama Mungu, toka tunakuwa tunakujua wewe kupitia mababa zetu, tunakujua Mungu kupitia mama zetu, tunakujua Mungu kupitia watumishi, lakini Mungu tunatamani help us to encounter you. Tusaidie Mungu tukufahamu sisi kama sisi, tukufahamu Mungu sisi binafsi, tuketi na wewe, tukujue wewe ni nani, ni namna gani ambavyo Mungu unafanya kazi, mawazo yako ni namna gani ambavyo unawaza e Bwana, lakini Mungu unafanyaje kazi? Tazama Mungu, hata wana Israeli Mungu alijua matendo yako, lakini Musa pekee ndo alijua siri, na yeye kujua siri Mungu alikubali kwenda mlimani, akaketi na wewe Mungu, akakuabudu, akakusifu, akakupenda, na moyo wako Mungu ukafunguka kwake, na ukaanza kumwelezea siri ya namna ambavyo Mungu unafanya kazi. Tunafikaje katika hiyo hatua Mungu wa kujua njia zako? Hatutaki tu Mungu kuona manifestations zikitokea katika maisha yetu. Tunatamani Mungu tujue namna ambavyo unafanya kazi. Lakini Mungu tunajua requirement ambayo Mungu hata tunaona. Hata Yesu Mungu alipanda mlimani akaketi, na Mungu akasema kwamba vyote anavyovifanya alikuona wewe ukifanya. Mungu tunatamani hiyo fellowship. Tunatamani hiyo communion. Tunatamani hiyo fellowship na wewe. Tunatamani hiyo communion na kukujua wewe zaidi e Bwana. Ndio maana Mungu jioni leo tunakusihi, elekeza mioyo yetu kwako e Bwana. Tukufahamu wewe zaidi e Bwana. Tukupende wewe zaidi e Bwana. Tukuthamini wewe zaidi e Bwana. Tuthamini mapenzi yako zaidi e Bwana. Tuthamini kile ambacho Mungu unakithamini. Tuthamini neno lako. Tupende neno lako e Bwana. Lakini Mungu tujue moyo wako unasema nini? Unasema nini juu ya Tanzania? Unasema nini juu Mungu ya wananchi wa Tanzania? Unasema nini Mungu juu ya familia zetu? Unasema nini e Bwana? Mungu tusaidie. Tusaidie wale ambao Mungu tunaketi. Kuna mengi Mungu tunajua, kuna Martha alikuwa busy na vingi, lakini ukasema kwamba Martha, sikiliza, najua uko busy na mambo mengi, lakini kinachohitajika na huyu amekichagua, na huyu Mary amechagua kuketi kujifunza kwangu, kuketi ku behold my glory, kuketi kuniabudu, kuketi kunisifu. Akasema kwamba katika hichi hakuna ambacho atakichukua kwake, kwa kuwa Mungu katika hilo kinakupendeza na nakupendeza. Baba, mimi ninatamani, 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 ninatamani kukufahamu zaidi sana. Ninatamani, ninatamani kujua moyo wako sana. Ninatamani, ninatamani kufanya mapenzi yako sana sana. Ninatamani moyo wako Mungu, ninatamani. Ninatamani mapenzi yako katika maisha yangu. Ninatamani mapenzi yako kwenye familia yangu. Ninatamani mapenzi yako kwenye huduma. Ninatamani, ninatamani sana. Ninatamani mapenzi yako zaidi ambavyo Mungu ninavyoviona. Natamani moyo wako Bwana. Ninatamani moyo wako Mungu zaidi ya vyote. Natamani, natamani. Mungu nakusihi, elekeza moyo wangu kwako e Bwana, nifahamu moyo wako. Elekeza moyo wangu kwako e Bwana, nikujue zaidi. Elekeza moyo wangu kwako e Bwana, niwe mnyenyekevu zaidi. Elekeza moyo wangu kwako e Bwana, niwe na hekima zaidi. Elekeza moyo wangu kwako e Bwana, badilisha my character. Elekeza moyo wangu kwako e Bwana, nikufanyie ibada. Ibada ambayo Mungu unaitafuta kutoka kwenye moyo. Ukasema what you are seeking in those who will worship you in spirit and in truth. Baba, ninakutamani Na ili kanisa Mungu, watoto wako wanatamani, wanakutamani. Lakini ombi ni kwamba Mungu, elekeza mioyo yetu kwako e Bwana. Tuwe wale ambao Mungu tutakaa kwenye kifua chako tupate kusikia yale ambao wengi hawapati neema ya kusikia e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa Mungu una uweza wa kufungua moyo wako na kutusaidia tukakujua zaidi. Tusaidie Mungu tujue neno lako, tushike amri zako e Bwana, na tutembee katika mapenzi yako e Bwana. Asante Baba kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa neno lako linasema kwamba kila mwenye kiu Mungu utamsikia na utamnywesha. Ni kiu yetu e Bwana kwamba tukufahamu, tuwe karibu na wewe zaidi. Lakini zaidi ya yote Mungu tutembee katika mapenzi yako na tufanye mapenzi yako e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa utatuwezesha na utatusaidia. Ndio maana Mungu tunashuka kwako, tunakusihi utusaidie Bwana. Elekeza mioyo yetu kwako ili Mungu tuweze kufanya mapenzi yako na tukujue. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.